John Otos Baleke.
Utos Baleke.
Usajili wake ulikuwa na heka heka nyingi, lakini hata yeye kupata nafasi pia ni heka heka nyingi.
Nini shida ya Baleke?
Nini shida iko wapi? Kwa sababu ni mchezaji ambaye amesha perform katika level hii ya Champions League na tumemuona akiwa na Simba na kuna vitu ashawahi kuvifanya dhidi ya Wydad tunakumbuka.
Kwa nini naye asiaminike?
Kwa hiyo ni anaelewa ugumu wa haya mashindano, lakini kwenye ligi hatumuoni akipewa nafasi hivyo, hata kwenye Champions League hatumuoni. Unaona hana nafasi Nasri kwenye kikosi kinachoendelea. Dube amepotea, Musonda mechi kama ile anatokea pembeni japo ni striker. Kulikuwa hakuna nafasi ya kumpata striker natural kusimama kwenye box.
Ni juu ya mwalimu. Young Africans wana washambuliaji wanne pale mbele na wote ni washambuliaji wazuri tu. Of course kipindi cha Gamondi ilikuwa inaeleweka kwa nini hakucheza. Nafikiri kuna press conference kuelekea kwenye mechi dhidi ya Ken Gold, kuna kauli alizungumza juu ya Baleke kama ni mtu ambaye unajua kuconnect dot vizuri, ulikuwa ushaelewa kocha anamaanisha nini. Nafikiri alisema ni kama na washambuliaji wengine ambao ni Dube na Mzize ambao wanaweza kumpa wigo mpana wa maelekezo ya kiufundi tofauti na Baleke, na Baleke ni mpya, kwa hiyo inabidi aendelee kusoma mazingira mapya, kuelewa nini ambacho anataka na vitu kama hivyo.
Mzize
Na ulikuwa ukiangalia profile za wachezaji zilikuwa zinatofautiana. Nafikiri Baleke akiwa uwanjani kazi yake ni kuishi kwenye penalty box na kufunga magoli tu. Na kwa alichokizungumza Gamondi kwamba hao wengine wanampa wigo mpana wa kiufundi, inawezekana yeye alikuwa na waamini zaidi Dube na Mzize kwa ajili wale wanaweza kaathiri mchezo hata wakiwa nje ya penalty area. Tofauti na kufunga wao wanaweza, kuna vitu ambavyo wanaweza kusaidia. Kwa hiyo kwa kiasi fulani Gamondi imani yake juu ya Baleke haikuwa ya kiasi hivyo. Na unamjua Gamondi ni very demanding. Yani ni kocha ambaye kama hawezi kufanya kazi na wewe, hawezi kufanya kazi na wewe. Kama kuna uwezo, yes, ndo
Nasir, sasa hiyo ilikuwa ni ya kwa Gamondi. Tumzungumzie Ramovic sasa. Na kwa Ramovic
ambaye naye pia
yes, na
tatizo ni nini?
na analalamika kwamba anamtaka Mzize, kwamba nimemkosa Mzize
Au
of course ndo,
wakati Baleke unaye.
unaona ni lile lile ambalo lilikuwa linatokea kama ambavyo alikuwepo Gamondi?
yani ndo nilikuwa naanza kutolea maelezo ya anachokipitia Baleke toka aje Young Africans. Hajaanza kukosa nafasi chini ya Ramovic, alianza kukosa toka chini ya Gamondi. Kwa hiyo Gamondi alikuwa hicho ndo ambacho aliwahi kukisema. Chini ya Ramovic pia siwezi kusema chochote kwa ajili sijawahi kumsikia akimzungumzia, lakini Gamondi alishaulizwa na akajibu, hicho ndo ambacho alikijibu. Na kama ataendelea kukosa nafasi, manake atakuwa anakosa nafasi kwa ajili ya matakwa ya kocha wake. Sio kwamba huyu mchezaji yupo injury. Na Young Africans hata wachezaji ambao walikuwepo nao sio kwamba ni wabaya. Kama anachezeshwa Musonda, mi sioni kama Musonda amezidiwa labda na Baleke. Musonda of course ndani ya Yanga hapa katikati hajapitia kipindi kizuri, lakini akiwa na national team anafunga sana. Na hata juzi kati hapa dhidi ya Namungo aliwafungia Young Africans goli muhimu sana. Mzize pia ni hivyo hivyo, akiwa fit unajua nini ambacho anaweza kufanya. Siku zote anaisaidia Yanga. Kwa hiyo kwa kocha yoyote, yani hata asiwe si data asiwe Gamondi, yani uchukua kocha yoyote. Ukishakuwa na washambuliaji wanne wenye level kama ile, huwezi wote ukawatumia mara kwa mara. Na hata ikitokea labda humwamini mmoja, unaamini wale wengine, wala huwezi kumnyoshea kidole kocha. Yani mimi leo haiwezekani kocha anamwamini Musonda alafu nimwambie kwa nini umwamini Baleke. Musonda pia ni mchezaji mzuri. Ama akiamua kumwamini Mzize, siwezi kuambia kwa nini umchezeshi Baleke. Mzize pia ni mchezaji mzuri, Dube pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo labda ingekuwa huyu Baleke kawaacha wenzake kwa level hiyo kweli, lakini wote yani wachezaji wazuri. Kwa hiyo coach ni juu ya maamuzi yake, nini ambacho anaamua kufanya na wachezaji. Kwa hiyo ni juu ya kocha.
George Ambangile.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.